Watu wanafikiri wakikusema wanakumaliza, kumbe ndio wanakuanzishia ukurasa mpya. Wanafikiri wakikusema wanakumalizia story, wanaharibu heshima yako, kumbe wanafungua ukurasa wa kitabu kipya cha maisha yako. Ninatangaza leo historia mpya inaanza. Historia mpya na ukurasa mpya unaanza kwako. Walichokisema hakikukuua na hakitakuua tena. Walisema mwaka jana haukufa na mwaka huu hautakufa. Na kama maneno yao haikukuua mwaka jana, hata haya nayo maneno hayatakuua. Waambie waendelee kusema, wasiache, maana maneno yao hayana kisu, yanapeperuka na upepo. Tangu leo mtu akikupiga vita, mwambie hata hili litapita. Mtu akikupeleka mahakamani, mwambie hata hili nalo litapita. Mtu akikuibia hela anafikiri atakaa nazo miaka yote, mwambie hata hizo hela nazo zitapita. Mtu akikunyang'anya mume na anakutumia message ya matusi na anaendelea kukudharau, mwambie hata wewe na wewe utapita. Kila kilicho na mwanzo kina mwisho wake. Adui anayekupiga leo naye kesho atapita. Ona, usije ukajisifu sababu ya umaarufu ulio nao au kwa sababu ya urembo ulio nao. Walikuwa warembo na wenye miguu mizuri kuliko wewe, na leo hawapo. Usiwadharau wanaotembea kwa mguu, sababu wewe uko kwenye farasi ya Farao. Kumbuka, wanaotembea kwa mguu walikatiliza bahari ya Shamu na wakaimba wimbo mpya huko, lakini Farao alikuja na farasi, hakuvuka bahari hiyo. Usidharau waendao mguu, maana wanaweza fika mahali hautafika wewe. Kuna watu ambao haitakiwa kupotezee muda. Uanze uliza nani alisema, alikuwa na nani, na walikaa wapi, walianzaje. Hayo yote ni brabra. Hizo ni propaganda za kukufanya upoteze muda. Shikilia pointi zako za muhimu mwanangu, fanya biashara. Wakimaliza kuongea watakufuata wakope hela. Wewe piga kazi. Wakati mwingine haifai kukaa kwenye vikao vya porojo ama masengenyo. Kuna maneno mengine ya watu wanakusema, unafikiri yanakumaliza, kumbe wanakufanyia matangazo bila kujua. Yako matangazo, publicity unpaid, unpaid publicity. Yaani watu wanakusema mitaani, kumbe wanakufanyia kitu kinaitwa unpaid publicity. Na tangu leo mtu akikusema mwambie tu thank you for unpaid publicity. Mtu akikusengenya tu mwambie asante kwa kunifanyia matangazo bila malipo. Manake anakokusengenya kuna wengine walikuwa hawakujui, watakujua kupitia pale. Wanapochunguza nayoisema watakuta ni uongo, wanakupenda zaidi ya yeye alivyokupenda. Kinachokataliwa na wengine kinapendwa na wengine.
Hata hili linapita, hata hili lina mwisho, hata hili linapita, hata hili lina mwisho. Ni kweli ninapitia kipindi kigumu, moyo wangu nauma. Ili jaribu lililosimama mbele yangu ni zito, moyo unafadhaika, lakini namwamini Mungu atanivusha tu, sina mashaka. Wakati mwingine nilikumbana na hatari za kugharimu uhai wangu, Mungu hakuniacha, Mungu alinibeba. Hata hili linapita, hata hili nalo lina ukomo wake. Kila jaribu linalokuja Hakuna marefu yasiyo na mwisho, hata hili lina mwisho. Majaribu
Majaribu hayana budi kuja, nitavumilia, sitawaza ovu.
itavumilia, Manabii wa kale walijaribiwa, mitume
Manabii walijaribiwa, mitume wengine kufa kwa ajili ya kazi ya Mungu.
kwa ajili ya kazi ya Mungu, nami pia
Nami pia sitavunjika
moyo wangu vumilia, moyo
Vumilia, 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 jipe moyo mkuu.
vumilia, Ipo jibu mbele yako, vumilia,
Vumilia,
nyelele
hatimaye utashinda.
Ya nafsi yangu, nafsi yangu, haya ni ya kitambo kidogo tu,
Vumilia, jipe moyo
upo ushindi mbele yako.
Vumilia, hatimaye utashinda.
Vikwazo vingi na vitisho mbele yako, usiogope, usiogope. Ndoa yako japo yumba kiasi hicho, usiogope, jibu lipo leo. Huduma yako japopigwa vita hivyo, usiogope, yupo mtetezi. Ukimwona nyani mzee, jua kakwepa mishale mingi. Usiogope, yupo mtetezi. Usiogope, vita ni vya Bwana. Usiogope, vita ni vya Bwana. Sitaogopa, sitaogopa, sitaogopa.
Mungu yuko nami.
Majaribu mbele yangu, hata vita vinuke, sitaogopa. Hey, najua Mungu yunami, sitaogopa. Nyelele.
Mungu yuko nami.
Wana Israeli walipotoka Misri kwenda Kanaani, walipokaribia kufika bahari ya Shamu, wakaona mbele ya bahari, kushoto na kulia milima. Oh, adui zao wanafuata nyuma, wakafadhaika mioyoni mwao, wakafadhaika, wakasema, "Musa, Musa, kwa nini umetuleta huku?" Lakini Musa kwa ujasiri akasimama akawaambia, "Simameni tu mkauone wokovu mkuu Bwana atakaowafanyia leo, kwa maana hao mnaona leo hamtawaona milele. Bwana atawapigania nanyi mtanyamaza kimya, nami sitaogopa kwa hili lililo mbele yangu. Najua Bwana atanishindia tu, hajawahi niaibisha, hajawahi niacha. Katika hili upo ushindi, upo ushindi mbele yangu. Nitasimama imara kama neno la Bwana lisemavyo, jaribu halikumpata mtu linalozidi imani yake. Kumbe hata hili ni saizi yangu, nitakabiliana nalo. Najua upo ushindi, nitakuwa jasiri na moyo wa ushujaa mpaka nifikishe kusudi la Mungu. Sitaogopa. Hata hili, hata hili Kwa mkono wenye nguvu haki yako.
Hata hili
Amini hata hili halitanitoa kwenye imani, halitanitoa kwenye imani. Nitang'ang'ana, nitang'ang'ana na wewe. Mbona ni mengi ulionivusha Mungu wangu, hata hili litapita tu, lina mwisho. Yeah, moyo wangu vumilia, moyo
Vumilia, jipe moyo mkuu,
vumilia, ipo jibu mbele yako, vumilia.
Vumilia,
Nyerere,
hatimaye utashinda.
Na